Ati wabunge wananiuzia uoga ati watanifukuza kwa kazi. Eh? Wana Rigathi Gachagua
Do swear.
Wasiguze mlima si
Mawingu yalikuwa yametanda, ishara tosha ya mvua za masika kunya. Haijambo mbiu la mgambo liliapo, lazima pana jambo. Vijijini na mijini, mikoa na tarafa, yote yalikuwa yanatoa minong'ono ya chini kwa chini. Michepuko ya habari yenyewe yalienea na kuzagaa kwa mwendo wa kasi. Ni yupi hakuwa na habari kuwa Rigathi wa Gachagua anatimuliwa mamlakani?
UDA itakwisha. Itakwisha, haitakwisha? Sasa mimi nauliza wale wanapanga njama pale, rais wetu na kuomba, hii serikali usiharibu. Hii serikali tulipata pamoja. Hii serikali wacha tutembee pamoja, wacha tukafanye kazi miaka 3 ile imebaki. Hapo mbele kama uko na maneno ingine unaweza amua, lakini kwa saa hii mimi nilipewa kura na hii watu ya Kenya, siko namna hiyo. Wangapi wanasema Rigathi Gachagua alichaguliwa na Wakenya, alichaguliwa na Wakenya? Si ndio? Si ndio?
Fahamu fika hata kuta za humu nchini zingeulizwa zingenadi simulizi za Rigathi, kwani tonge nono la naibu wa urais ulikuwa wamponyoka. Je, ana habari?
Niseme namna hii, mimi sikuzaliwa kwa hii kiti ya deputy president, sikuzaliwa hapo, nimepata tu juzi. Miaka hii ingine yote nilikuwa nakaa tu naendelea, ninakula na ninakunywa na ninaendelea na mambo yangu, sio lazima nikae hapo milele. Bila idhini ya rais hawezi fika bunge. So ikifika bunge ni rais ameidhinisha. Hiyo ndio ukweli. Najua kila chama iko na vile inafanya kazi yake, na ni kweli rais akiwaambia wache watawacha. So kama wanaendelea, yeye ako hapo kwa hiyo mpango.
Je, ana habari? Ndiyo ilikuwa mwanzo wa usaliti wa urafiki uliokuwa umeficha unafiki. Marafiki wenyewe hapo awali.
Kama kuna mtu unataka siasa, wewe kuja shindana na Rigathi Gachagua. Wacha kumwekea kesi, wacha kumletea mambo ya DCI. It is criminal to use the criminal justice system to further political causes. Huyu Rigathi Gachagua anahangaishwa, anapelekwa koti hii, anapelekwa pale, andika statement, anaulizwa maswali kwa sababu ya msimamo wake. Na mimi nataka nimwambie Bwana Rigathi Gachagua, vile umesimama na watu wa Mathira, na mimi nitasimama na wewe kidete.
Uhuru Kenyatta amerogwa, anapigana na watu yake. Wala tulimsaidia William Ruto. Bila William Ruto, Uhuru Kenyatta hangekuwa rais wa Kenya. Kweli ama uongo? Amerogwa na hii mzee wa kitendawili, amegeuka watu yake. Mimi Rigathi Gachagua ndio nilipatiwa Uhuru Kenyatta na Moi mwaka wa 2002. Hakuna kitu alijua. Nilimtoa kwa baa, alikuwa mlevi, nikamuuta, nikamsaidia, nikamfanya akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Amerogwa na Raila, amenigeuka, amenihangaisha, amenitafutia makesi ya uongo, ameninyang'anya pesa yangu, amefunga kampuni zangu zote, amefuta watoto yangu kazi, amefunga kampuni ya bibi yangu. Rais, juzi umekuwa Nakuru ukasema ya kwamba ati Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah na Moses Kuria ati watajua wewe ndio rais ya Kenya. Ile mambo umetufanyia. The truth of the matter is that we have inherited a dilapidated economy that is facing almost
Karibu kwa makala haya yanapoandaliwa nami Philip Olingo. Suala lililoleta midahalo chungu nzima na kuwafumba Wakenya macho wasione yaliyokuwa yakiendelea siri sirini. Hata waliokosa kumfahamu Rigathi walijitokeza kadamnasi ya watu, almradi ujumbe ufike nyumbani.
Gachagua aende nyumbani. Gachagua anasumbua serikali. Sisi kina mama anataka serikali afanye kazi mzuri. Wakenya ni moja, hatutaki Wakenya mkabila mkabila. Gachagua amesumbua serikali, tafadhali enda nyumbani, atoke kwa afisi Gachagua.
Mimi ninasema huyu Gachagua, mimi nirauka usubuhi mapema kwenda kumpigia kura, kumbe napigia pepo. Saa hii amekatalia kwa kiti, amenitia ulcers, niko na kansa, niko na pressure sababu ya Gachagua. Gachagua aende, aende tu nyumbani salama. Mlango uko wazi, Gachagua nenda, sisumbue watu.
Wanamuziki hawakuchelewa, ujumbe ukiwa kufa dereva kufa makanga. Swali langu ni je, watakufa dereva na makanga au ni makanga tu? Jibu lipo mwishoni.
Kufa dereva, kufa makanga, waende wote, hatutabaki na mmoja, tunyanyase, walikuja pamoja. Kufa dereva, kufa makanga, waende wote, hatutabaki na mmoja, tunyanyase, wali
Rigathi atimuliwe, tumtimue wa ama ametimuliwa, kosa lake lipi? Jibu wanalo wenye nchi kwa taifa la wananchi. Septemba 2024, juhudi za kumwondoa zilifufuliwa baada ya madai kwamba alikuwa akihujumu serikali kwa matamshi ya kisiasa na kujilimbikizia mali kwa njia isiyo halali, ikiwa ni pamoja na kutumia ushawishi wake kupewa kandarasi za serikali kupitia KEMSA kwa kampuni inayohusiana naye. Siasa za ukabila almaarufu usiguze mlima. Na ni wepi wenye hisa na wasiokuwa nayo serikalini? Haikuzazwa nyuma miongoni mwa sababu aina ainati za kumtimua Rigathi wa Gachagua.
Hii serikali ni kampuni na ni ya shares, si ndio? Ni ya shares. Kuna wenye kampuni wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana. Sasa nyinyi mliinvest kwa hii kampuni ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Sasa lazima mvune.
Nikisema harambee, mnasema usiguse mlima. Harambee! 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 Wananiita villager, wanasema sijasoma, wanasema sijui kuvaa, lakini mimi si mjinga. Mimi si mjinga.
Associated with Rigathi Gachagua. And there is no problem with listing and
Oktoba 8, 2024, mbunge Mwengi Mutuse, jina lililopata umaarufu ghafla bin vu katika mchakato wa kumtimua Rigathi afisini, alianzisha hoja rasmi bungeni kutaka Gachagua aondolewe madarakani, akimshutumu kwa kuvunja maadili ya uongozi na utumizi mbaya wa afisi wa naibu wa urais. Je, hoja hii itapata uungwaji mkono? Ikumbukwe mara hii Raila na viongozi wake wamo serikalini, na hapo awali walikuwa wamewekewa mitego ya kuingia Ikulu na Rigathi wa Gachagua. Basi lisemwalo lipo kama halipo laja, ni yepi yatakayojiri na kujibu sasa hivi.
Na huyu kitendawili historia yake ni mbaya. Ama mnataka nimkubalie? Nimkubalie akaribia rais? Sasa mimi naenda Colombia kutafuta soko ya kahawa, alafu nipite Cuba. Lakini nimepanga. Hiyo ikulu nimeweka mitego kila kona, kila kona, kila pande, kila mahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu. Wakionekana tu karibu naambiwa.
Nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitaitika.
Issue why I've called this press conference. As Deputy President of the Republic of Kenya, I and President William Ruto were on the ballot and were given a mandate by the people of Kenya directly. I am an elected deputy president, I'm not appointed.
When I called this press conference, there was a lot of speculation that Rigathi Gachagua wants to resign. This is a man elected by 7.2 million Kenyans. How dare you suggest to him that he can do so without public participation? I have no intention whatsoever to resign from this job.
Alipofika kujitetea bungeni, Ilikuwa ni kifo cha mende, kwani maneno ya Gachagua yaliangukia masikioni mwa wabunge waliojaza mtaa tayari kumtimua mamlakani. 16 Oktoba 2024, kesi dhidi yake ilifika kwenye bunge la Seneti. Mawakili wake shupavu taja Paul Muite, Ongoya miongoni mwa wengine. Wanasheria hao walisisitiza kuwa mchakato wa kupitisha hoja dhidi ya Gachagua haukufuata sheria, hususan kuhusu ushirikishwaji wa maoni ya umma na kutoa nafasi ya kujibu madai yaliyotolewa. Maswali walioibua mawakili hawa kwa upande wa Mwengi Mutuse yalimwacha Mutuse kinywa wazi na kumpa tumbo joto, huku akipata muda mgumu wa kujitetea, jambo lililoonekana kuleta wingu wa mwanga kwa upande wa Rigathi Gachagua. Je, mwanga wenyewe utazagaa au utazimwa ghafla?
Directors in a company?
Yes, I do.
What directors play in a company?
They direct.
Directors are management. They manage.
They direct the management.
Correct.
The leadership.
What is wrong with these two boys managing this company on behalf of the shareholders who are disclosed? What is wrong?
18 Oktoba 2024 ilipofika wakati wa Gachagua kujitetea. Swali ni je, atafika kujitetea? Ni yupi amemwona Gachagua? Mawakili wake wanalo jibu. Rigathi alikuwa anaugua pole, kalazwa katika hospitali ya Karen kwa maumivu ya kifua, walinadi mawakili wake, huku akiomba seneti kuwapa muda ili mteja wao apate nafuu na aje ajitetee mbele ya seneti. Yote haya yakielekezwa kwa maseneta waliokuwa wakisubiri bila shubiri kumng'atua Rigathi afisini. Pamoja na ugonjwa wake, mchakato uliendelea huku mashtaka 11 yakijadiliwa. Seneti ilikamilisha mijadala na kupiga kura ambapo mashtaka zaidi ya nusu yalipata uungwaji mkono na hivyo basi Gachagua alitangazwa kutimuliwa.
All the shares according to your document.
It would appear so.
Is it so or is it not so? From your own document.
On the face of the document, it would appear so.
Do you doubt this document you have given us?
No, I don't doubt it.
Thank you. The deputy president then in defense says, this is a property owned by the estate of my late brother. Is he speaking the truth or not? From your own document. The deputy president says, this is a company owned by the estate of my late brother. Looking at your own document, is the deputy president saying the truth or is he not saying the truth? Remember, you are a lawyer all the time.
The estate of the deceased James Nderitu Gachagua owns 10,000 shares.
Out of how many shares?
I wouldn't vouch for the truthness of the deputy.
19 Oktoba 2024, Rais Ruto aliidhinisha uteuzi wa Kithure Kindiki kama naibu rais mpya baada ya Gachagua kuondolewa. Gachagua alipotoka hospitalini alionekana kughadhabishwa na hatua hiyo, akajaribu kila wezalo ili kuzoa maji yaliyomwagika, lakini semi la ajiri mawakili wa kutetee sisi tutawanunua majaji watuamulie lilikuwa limeshika mkondo wake. Hivyo basi kufikisha tamati uongozi wa Gachagua kama naibu wa rais wa pili wa taifa la Kenya.
His Excellency Rigathi Gachagua, EGH, ceases to hold office.
Having seen how things move very fast in this house,
I have a message from the President on the nomination of Professor Kithure Kindiki, EGH, to fill the vacancy in the office of the Deputy President.
Was hatched. When my security was withdrawn here, officers from the National Intelligence Service have been hovering in every room, in every compound here, to an extent that I had to call my wife and my children to come and stay in my room, just in case they get entry to my room or compromise the people who are treating me. So Rigathi Gachagua and his family feel very exposed because these people have tried to kill us before. They have now tried to get us out of office. So I asked President William Ruto, my brother, I helped you to be president. Leave me alone.
Leave my children alone. Do whatever you want, but let me live. Let me look after my children. You can do whatever you want with the country, but allow me to live. Because I was there for you when you needed somebody to be there for you. When you were in trouble and you needed a man who could stand with you, I stood with you, with my family. You have paid us in kind by being so cruel and vicious against us. We are simple people. We are a very small family. Let us be. Do whatever you want, but please, Mr. President, I beg you, don't kill us. Don't kill my children. You have caused me enough pain for the last 1 year. Please leave me alone. Let me be. God will take care of me. I don't have to have security. I don't have to have drivers. I don't have to have cars. Please allow me to have my peace, if nothing else. And remember, I was there for you when you needed a man to be there for you. Let the courts of law uphold and protect our Constitution. I ask the Chief Justice, Martha Koome, to live true to the fidelity of our Constitution, to make sure.
Gika tutiri ogi turohigire muno.
Makala haya yameandaliwa kwako na Philip Olingo wa Siku Njema TV. Kumbuka kulike, kucomment, kusubscribe na kushare. Pamoja twaweza.